Nitafuata Torati jino kwa jino. Nadhani mnaelewa Torati. Nitadili na Torati. Nitadili na Torati. Agano Jipya sitalitumia. Ile la kusema ubavu mmoja nikupe pembeni, sitatumia Agano Jipya. Nitadili na Agano la Kale. Siwezi kukubali. Nitacheza na Agano la Kale tu, full stop. Sitafanya Agano Jipya tena la kwamba unipige nikupe kibao. Asikubali. Kwa dunia ya sasa hivi hicho kipande nitakisamehe. Acheni kuwapiga Watanzania. Hawa Watanzania ndio walipa kodi. Hawa ndio wanawafanya nyie mpande ndege muende Ufaransa. Sasa mnapowapigia nini hivi, mnashindwaje kuwapa hata siku moja waache watoe dukuduku lao la moyoni? Watawakoseeni nini? Kumbukeni hawa watu wako milioni 72. Mnapowanyamazisha kwa nguvu, siku wakija kufumuka, wakifumuka mtakwenda wapi? Hata Irani ilikuwa hivyo hivyo. Walipofumuka watu kukaa mabarabarani, alichanganyikiwa yule kiongozi. Alichanganyikiwa. Hawa Watanzania, hata mtumie ubavu mnaosema, huu ubavu mnaotumia, hizi nguvu mnazotumia, sijui kuwanyamazisha kila siku, sijui kuwapiga kila siku. Kumbuka, jaribu kufikiria mtu ambaye ana jipu. Wewe lifikirie jipu ambaye alishawahi kuugua kupata jipu, yale mausaa yakianza kupanda panda juu pale yanataka kutoka, linavyouma. Ndivyo hivyo ndio wananchi wa Tanzania wako hivyo saizi, wamefikia stage hiyo. Yaani wamefikia siku likitumbuka, umekwisha CCM. Mmekwisha. Wapeni muda, waachieni na wao watoke. Kwani mmeambiwa kwamba wakitoka wanaenda kuchoma? Kuchoma mnatengeneza nyie mazingira. Kwa sababu hao wanaoandamana sio mataira. Hakuna taira hata mmoja. Wazima. Wote ni wazima. Tatizo nyie ndio mnaotengeneza mazingira ya kufanya watu wawachukie. Kwa mfano kama mnavyotu block account. Mna block account ili iweje? Maana yake ni kwamba Watanzania, ukiona umeblokiwa akaunti yako, ina maana angekukamata uraiani, angekuua. Ndio jibu. Hao waliopewa kazi ya kublock account wakikukamata wanakuua. Ndio hao mmeosikia sijui Tunduma tumekamata watano, sijui hakuna cha kukamata. Hebu semeni walikuwa wanaongea nini? Mtanzania yoyote anayepigania katiba saizi eti ni muuaji. Mtanzania anayesema maiti zikazikwe ni muuaji. Mtanzania yoyote anayeongea tu kwamba Polepole mbona ametekwa ni muuaji. Mtoeni Tundu Lissu ni muuaji. Ilifikia stage eti ukionekana na t-shirt ya Lissu ni muhaini, unakamatwa. Mnakumbuka kipindi kile? Eti ukionekana umevaa t-shirt ya Lissu wewe ni muuaji. Ukionekana umevaa ya Mama Samia wewe ni mcha Mungu. Hivi nyie mna akili kweli? Hivi mnajua maana ya ucha Mungu? Nyie mnaoenda kusali afu mmevaa picha la Mama Samia, mnajua maana ya ucha Mungu? Unajua dhambi ya kuua? Hebu tusidanganyane. Hebu tusidanganyane. Haya maneno tunayoongea hapa, hii live tunayoijadili ni live ya baraka. Ndio maana hata mnapo block tunarudi. Mkiblock tunarudi. Wote mnaoona hapa, wote hao wengine wanaokengeuka ni njaa. Hao wengine wanaokengeuka ni njaa tu, ni njaa tu. Ni njaa. Ni njaa. Mtu ajala siku mbili ana bora nikavute hela. Ni njaa tu. Ni njaa, hakuna kingine. Kuna wale wa njaa, kuna yale majinga. Kuna watu wawili wawili tofauti. Kuna wa njaa na majinga. Majinga ni haya ya juu, hata nchi inaendaje, likiona linaambiwa maandamano ni fujo linakubali, kumbe nilibumunda. Yale yanayosemaga kwamba serikali inawawekea hela mfukoni, yale yanayosemaga hivyo, serikali haiwezi kuniwekea hela mfukoni bana, weka fanye kazi, yale waga mabumunda ya kutupa. Serikali lazima itengeneze mazingira wewe hela ingie mfukoni. Wewe unayojidanganya mpumbavu, bila serikali kukutengenezea mazingira wewe upate hela. Eti hela na Msigwa siku moja, vijana wa Iringa wanatafutaga hela, wewe pumbavu nini? Serikali ndio inatengeneza miundombinu wewe upate hela. Umelima maparachichi huko, barabara lazima iwe nzuri ukayauze.
Ndio ilivyo. Unataka kuwahi kazini, unapanda gari, barabara iko nzuri, unawahi, unaingia kwenye kazi kwa muda unaotaka. Sasa kama mabarabara mabovu, hakuna connection, maji nimeona jana yametangazwa Dar es Salaam, maji ya mgao. Maji ya mgao. Saizi mtakuwa mnaoga kwa jana yametangazwa maji ya mgao. Mnaoga saizi kwenye nani? Eti kajagi. Kuna mmoja amenipigia eti anaogaga jagi moja. Anaogaga jagi moja. Kuna familia inaoga, kuna familia moja huko sijui Buguruni si Gongo la Mboto. Huwa wanaoga jagi, eti wanaogaga jagi, inachotwa ndoo moja ile, majagi yale sita ya kuosha watoto sita. Angalia Mtanzania anaoga jagi moja, alafu mnakuja kutuambia hapa tusitoke. Mtanzania anaoga jagi moja, alafu anapoteza hela ya vipodozi. Anaweka vipodozi vingi wakati ameoga jagi moja. Tokeni mkaandamane nyewe madada mnaokaa Buguruni huko. Tokeni. Sio maisha hayo. Mtakaaje? Mnakaa maisha gani hayo? Maji ya mgao, umeme wa mgao. Hata barabara zenyewe ni mgao. Maana ukipanda gari kulisubiri lije la Gongo la Mboto usiku tayari. Hamna maisha. Tutokeni kesho kwa wingi. Mtaona tukitoka kesho kwa wingi, zile bilioni 700 zilizoibiwa, tutaanza maandalizi ya kutengeneza hata njia za reli za tram. Tutaanza polepole, tutaanza kutengeneza mbinu ya kutengeneza tram la kutoka Kariakoo kwenda mpaka huko Gongo la Mboto wapi. Alafu tunamkamata na yule aliyeiba zile bilioni 700 wa TTCL, tunaongeza. Tunakamata na yule wa bilioni 1. Tayari hatujapata njia. Hatujapata hata njia moja hapo labda ya kutoka Buguruni kwenda hivi tram. Tukileta matramu matatu tu manne pale, mtasafiri vizuri watu wa Dar es Salaam. Lakini leo mmekaa tu, mtu anavaa saa ya milioni 240. Hiyo sio maisha. Sio maisha. Okay, ngoja niishie hapo. Niishie hapo. Lakini kesho ndio siku ambayo unatakiwa mpambano uwe mkali hasa. Masuala ya kupigana msiape kipaumbele. Wenyewe wakianza ndio miape kipaumbele. Hapa sisi ni Watanzania. Tunachopambania hapa, tunahitaji tu nchi yetu ikae kwenye mstari unaotakiwa. Watu wasitekwe, watu wasiuliwe bila sababu. Mtu akienda mahakamani asikilizwe. Hawa vijana waliouliwa na ndugu zao wameozika mabegi wapewe maiti au wakaonyeshwe ndugu zao walipochimbia. Wafanye sala zao za mwisho. Wafanye sala zao za mwisho. Kingine cha muhimu kabisa, tunataka hawa viongozi wote waliowekeza nje tuwafilisi. Hiyo msiache. Lazima. Hili ndio linasababisha kwamba sisi tuonekane ni wachochezi. Sisi sio wachochezi. Sisi ni watu wazuri mno. Tena Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Nitamaliza leo na sala moja ya Kikatoliki leo, kwa sababu ndio siku ya mapambano. Tasali mnaoijua hiyo sala, tutasali na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na mtakatifu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusikilize, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Kwa hiyo sorry, hii ni sala ya Kikatoliki wakati wanaipenda, na kuna sala ingine tutasali. Hii ni ya mwisho kwa ajili ya leo, ndio mpambano wa mwisho. Hii ni sala ya kuhusu ulinzi, kuhusu ulinzi wetu wa kesho. Tutasali kwa pamoja. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Mimi naishia hapo kwa leo. Asanteni.
Oh, asante brother Sama, shukran sana, shukran sana, Mungu akubariki. Tulikuwa tunaendelea na wadau wamesema mlioko mnaouliza uliza maswali hapo chini, tunaishia tulipo,
Yani Tito, Tito, yani da
tunaishia tulipoanzia Mo 29.
natamani Sama angekuwa babangu kiukweli au kakaangu, ningekuwa natembea kifua wazi. See,
Pole sana. Bado ni kakaako, bado ni kakaako.
nasikia nimeingiwa, yani nasikia nimeingiwa na hasira, nasikia yani vinywele vimesimama,
Mungu akubariki, Mungu akubariki Osti, Mungu akubariki Osti. Wadau, tunaishia tulipoishia, tunaanzia tulipoishia Mo 29, tulipoishia Mo 29 ndipo tunapoishia, ndio tunapoanza.
Ni kaka Sama tayari ni kaka yako, ni baba yako, sio mpaka awe wa kuzaliwa.
yani.